Habari ndugu mtazamaji wa Minong'ono TV, ni mimi Madam G. Nimekuja na majibu ya maswali mengi ambayo nimekutana nayo toka kipindi kilichopita. Watu walikitazama, kiliwasaidia, na wengi ninajivunia hilo au ninamshukuru Mungu kwa hilo kwamba wameweza kufika mahali fulani. Nina vitu vingi ambavyo watu wameniuliza na baadhi niliweza kuvijibu, vingine sikuweza kuvijibu kwa wakati. Wengi wanahitaji kujua ni namna gani wanaweza wakajikwamua kiuchumi kupitia ujasiriamali, au watumie mbinu gani waweze kufanya vizuri kwenye biashara zao. Nimekuja na kitu hichi hapa, kimebeba vitu vinne ambacho tunaita market mix. Market mix imebeba vitu vinne ambavyo ni vya msingi sana kwenye biashara yako, ambavyo ukivizingatia kama wewe ndo unaanza au umeshajikita siku nyingi kwenye biashara, ukatumia pia mbinu hizi, zinaweza kukusaidia kwa sababu ni vitu vizuri na vinasaidia watu wengi, na mimi pia vinanisaidia sana katika kufanya biashara zangu. Kitu cha kwanza, kuna product ambayo tunamaanisha ni bidhaa. Je, bidhaa yako imebeba vitu gani? Bidhaa yako ina vitu vipi? Inamshawishi vipi mtu au mtu anaweza kafanyaje kuweza kuichukua bidhaa yako? Kuna vitu vitatu ndani ya product ambao tumesema ni bidhaa kwa sisi Waswahili. Vitu hivyo vitatu, tunaanza na actual product, kuna core product pamoja na augmentative product. Actual product ni ile physical appearance ya product yako, yani ule muonekano wa nje wa product yako. Je, muonekano wa nje wa product yako unamsaidia vipi customer? Unamsaidia vipi mnunuaji ambaye anahitaji kuchukua bidhaa yako? Kwa hiyo unatakiwa uifanye biashara yako ionekane vizuri, uifanye biashara yako imvutie mtu, yani anapoiona anashawishika kununua. Unaona, ukiligundua hilo unaweza ukafanya the best. Kuna kitu kingine cha pili tunasema core. Core ni kile kitu ambacho kinasolve tatizo la wewe lililokufanya uende ukachukua ile product. Nikitolea mfano kwamba nina product yangu ya peanut butter hapa. Hii peanut butter inakusaidia nini wewe mteja wangu? Inakusaidia nini wewe unayestahili kutumia product hii? Unagundua kwamba nikitumia peanut butter ambayo imeandaliwa na Madam G au whatever inanisaidia mimi ninavyopika mboga zangu, inanisaidia mimi ninavyoandaa uji wangu na vitu vingine vingi. Kwa hiyo itakushawishi wewe kutoka kwenye ule muonekano ambao uliuona kwa nje, ukajua na tatizo lako linatakiwa lisolviwe vipi, alafu utapata nafasi ya wewe kwenda kutumia. Kuna kitu kingine cha tatu hapo kwenye product tunasema augmentative. Augmentative ni ile offer ambayo unaipata kwenye product ambayo wewe unakuwa umenunua. Kwa mfano tukichukua hizi product zetu za peanut butter ambayo imeandaliwa na Madam G, unagundua kwamba ndani ya hii product kitu ambacho unakuwa nimekuoffer hapa ni kisado au hiki kikopo au hiki kifungashio ambacho nimetumia kukuhifadhia hii peanut ambayo wewe inakusaidia kwa matumizi ya nyumbani. Kwa muonekano kinaonekana vizuri, ni kiko vizuri mno. Yaani kitu chochote ukimaliza matumizi ya hii peanut unaweza ukaweka kitu chochote na ukakiweka sehemu yoyote na bado kikawa kina muonekano mzuri. Kitu cha pili kwenye market mix tunasema production. Je, production yako au uzalishaji wako umebase kwenye vitu gani? Unazalisha kitu ambacho jamii inakikubali? Unazalisha kitu ambacho jamii inakihitaji? Angalia sasa production yako isizidi uwezo wa mtaji wako. Unatakiwa uangalie hapo ni mtaji wako. Kwa mfano, tunaweza tukasema kwamba mtaji wangu mimi nina mtaji maybe wa 200,000. Sasa uzalishaji wangu nitaufanya vipi? Kwa hiyo nitakiwa umaintain sasa ile cost ambayo wewe itakufanya uzalishe. Kwa mfano, navozalisha product yangu ya peanut butter. Je, uzalishaji wangu una afford?
Kile ambacho ninakizalisha ndiyo nimekubali nina afford, kwa sababu nina mashine, nina package za kutosha, nina hizi sticker za kutosha za kuweka kwenye vikopo vyangu, na mtu vinamshawishi kununua. Kwa hiyo unatakiwa uzingatie production yako ita afford ulichonacho. Ukiona huwezi, una sehemu nyingi za kwenda kupata suluhisho. Kwa mfano, kwa mtu ambaye anaandaa hii peanut butter, kabla haijawa peanut butter, ina maana si unakuwa umeiandaa, let's say umekaanga, umeweza kukaanga, umechambua vizuri. Mtaani ni watu wengi wana hizi mashine. Una uwezo wa kwenda na kwenda kusaga kwa mtu mwingine, ukaja ukafanya packaging. Bado production yako inakuwa ina afford kile ambacho umeweza kukifanya. Na siku umeweza kupata pesa za kutosha, unanunua mashine yako na unaanza kufanya production nyumbani mwenyewe. Na licha ya hivyo, tukiachana na peanut butter, hata tukienda kwenye mitaji mingine midogo midogo, hata kwa wanaotengeneza juice. Kwa wanaotengeneza juice, unaangalia nina uwezo wa kuafford kununua blender, nina uwezo wa kuafford kununua vifaa vidogo vidogo vya kuweza kunisaidia mimi kuweza kufanya kazi zangu. Ukiona kwamba nina uwezo kuzalisha kupitia hiyo kitu, unafanya. Kwa hiyo unatakiwa uangalie cost ya vile vitu ambavyo vitakufanya wewe ufanye production yako kama vitakusaidia, afu mwisho wa siku utaona unasonga mbele. Tukija kitu cha tatu kwenye marketing mix, tunasema price. Price, tukizungumzia swala la bei, inatakiwa ujue product yako unaweza ukaiuza kwa kiasi gani. Inabidi hapo ufanye hesabu zako ambazo zitakusaidia wewe kuweza kupata faida angalau hata iwe 500 kwenye kile ambacho unakifanya. Kwanza inatakiwa ujue raw materials zile unazipata kwa kiasi gani. Alafu unaangalia kwamba mpaka namaliza kuiandaa product kutoka kwenye production ninafanya vitu vingapi, na licha ya hivyo ninatumia gharama kiasi gani. Hapo kwa namna moja ama nyingine itakusaidia kufanya biashara vizuri mno, kwa sababu utajua nikitoka kwenye vifungashio nitatoa let's say 700, nikitoka kwenye kusaga let's say nitatoa 400 kwa kilo moja, nikitoka hapo packaging zile labels nitafanya kwa kiasi fulani. Kwa hiyo ukifanya hesabu zako kwa mtiririko mzuri, tunasema statement cost. Ukifanya vizuri mtiririko wako ule unakusaidia kwa kiasi kikubwa sana kuweza kufanya kitu chako ukipata faida ambayo we mwenyewe utaridhika nayo. Na biashara siku zote inatakiwa uridhike na kile ambacho unakifanya. Ukifurahia na ukikipenda kile ambacho unakifanya, hata faida iwe ni 500, utakifanya kwa muda mrefu na kitadumu kupita maelezo, na mwisho wa siku kitakupa faida ambayo wewe ulitazamia. Siku zote hatuwezi tukasema kwamba ninaweza nikauza hiki kimoja, hichi kisado kimoja nikapata faida. Yaani faida ya kunifanya mimi niifurahie. Hapana. Yaani the way unavyozalisha ndivyo ambavyo wewe unaongeza kipato chako. The way unavyozalisha ndivyo unavyoongeza pesa ambapo inazidi kuingia kwenye mradi wako. Ukiupenda mradi wako hakuna kinachoshindikana. Ukipenda kazi unayoifanya hakuna kinachoshindikana. Faida hata iwe mia ngapi, bado ni faida ambayo wewe itakusaidia kuweza kufika malengo unayoyataka kuyafikia. Na tunasema kwamba profit inaongeza capital. Profit ina increase capital kwa kiasi kikubwa sana. Kwa mfano, wakati naanza kufanya biashara yangu hii ya peanut butter, sikuwa nagusa hata 100 kutoa kwenye ile bidhaa yangu. Ilibidi hela ya bidhaa ijizalishe yenyewe. Ndio maana hata leo unaiona inapatikana sehemu nyingi, kwa sababu nilichukua ile faida ile ndogo nikaitunza, na ndio ikafanya mtaji uendelee kuwa mkubwa. Kwa jitahidi kutunza kidogo ambacho ulichonacho ili kikupe kikubwa. Na tukiangalia kwenye sehemu yetu ya 4 ya market mix, tunakutana na kitu kinachoitwa promotion au tunaweza kusema advertisement. Je, ninapoongelea promotion kwanza ninamaanisha ni the way ambavyo wewe unaweza ukaitangaza biashara yako.
Sio lazima utangaze kwenye social medias, sio lazima uchukue tangazo uzunguke mtaani pote unasema mimi ninazalisha, mimi ninatengeneza juisi, let's say mimi nafanya kitu hiki, mimi nafanya kitu hiki. No. Kwanza tu biashara yako yenyewe itajitangaza kutokana na quality ambayo iko nayo. Yaani biashara yako wewe mwenyewe inaweza ikasema, sio lazima uisemee. Leo ninafanya biashara na watu wa Dar es Salaam, nafanya biashara na watu wa Mwanza, nafanya biashara na watu wa Singida, Shinyanga, Tabora penyewe kuna sehemu zinapatikana. Watu wanaifurahia bidhaa, that's why wanapiga simu, naomba tena tufanyie mpango tuweze kupata, na waelekeza wanaenda kwa mawakala wangu walioko mikoani na wanafanya the best hao mawakala ambao wako mikoani, na wanasifia wanaonunua kwamba product yako ni nzuri, tunaipenda na tunahitaji tena. Kwa unavyohitaji tena ndivyo biashara yako inaenda inajitangaza. Leo nimemuuzia mtu aliyoko Arusha akaipenda, ina maana pale sana majirani, sana marafiki watatangaza ile kazi kwa kusema kwamba nilinunua sehemu fulani peanut butter ya Madam G. Imefanya, yani imenifanya niipende tena, ngoja nikanunue kama nitaikuta. Unaona? Kwa hiyo hiyo ni namna moja ambayo wewe itakufanya ufike sehemu nyingine ya biashara yako, kwa sababu biashara yako inakuwa kwenye quality nzuri, size inayoeleweka, na akiona mtu bei yake ukamwambia hii hapa nauza 5,000 analizika. Yaani ni kweli ninatoa 5,000 kwenye kitu ambacho ni halali. Kwa unapofanya hivyo tayari unaitangaza biashara yako. Na kwa wale ambao wanatumia social medias, usitumie social media kwa kufanya vitu ambavyo havipendezi kwenye jamii. Fanya vitu vya msingi ambavyo vitamsaidia mtu mwingine kuweza kujikwamua kiuchumi. Leo nitatangaza biashara yangu Facebook, nitatangaza biashara yangu Instagram, nitatangaza biashara yangu YouTube, nitatangaza biashara yangu WhatsApp, na bado inafanya vizuri na wateja wengi ninawapata napata online. Kwa ni faida mojawapo ya promotion. Unavyofanya kuipromote biashara yako inakusaidia kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Watu wanavyoifahamu zaidi ndivyo unavyopanua wigo mpana wa watu kukuelewa ni kitu gani unakifanya. Lakini yote haya yatabebwa na ubora wa biashara yako. Ninachokizalisha ni bora, unakuta ni wengi wanakifahamu na ni wengi kinawavutia. Kwa hiyo inawapelekea wao kununua mara kwa mara, na ndio maana natoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Na sio mchoyo, ninakuja nawe kukuelekeza ni namna ambavyo wewe unaweza ukafanya kitu ambacho unakipenda. Yaani kwanza kipende unachokifanya, kipende mno, alafu kisha kipenda kinakufanya unatoka hapo ulipo. Maswali mengi ninahisi kwa uchache nitakuwa nimeyajibu kwa namna hiyo, kwa sababu ni sehemu kubwa ya maswali ambayo nimeyapata sana sana sana. Napigiwa simu mno, natumiwa message kwamba tusaidie madam, ni namna gani tunaweza tukafanya. Zingatia hivyo vitu vinne. Ijue biashara yako ni nini au bidhaa yako ni nini, uzalishaji wako utaafodi ulichonacho, price ya product yako iko ni sahihi kutokana na kile unachokizalisha. Alafu cha nne, promotion. Promotion inabeba vitu vingi. Jitahidi ufanye kwa uzuri zaidi. Fanya ambavyo level yako ilipo. Fanya kadri ambavyo wewe unaweza. Na kitu cha ziada kwenye hayo yote ambayo nimeongelea, unatakiwa uangalie mazingira uliopo na usiogope kuthubutu kabisa. Biashara tulitanguliwa na watu mbele, biashara zilifanywa na watu ambao ni wakubwa wetu au ni wadogo zetu, wamewahi kufanya biashara hizo. Ukiogopa kwamba no, mamangu mbona anafanya hii biashara, mjomba wangu anafanya hii biashara, na mimi nikifanya nitakuwaje? Usiogope. The way unavyojiamini, the way kitu unavyokipenda, unavyokibrand, unavyokifanya kuwa cha tofauti, kinakusaidia wewe. Nikiangalia vijana wengi hata kwa maeneo niliyopo, kwa mfano kuna kaka mmoja anaitwa Nzuki Pambakali. Yule kaka alithubutu na aliamini anachokifanya na alijitoa kwa moyo katika kukifanya kile kitu. Kwa sababu gani ninasema hivyo?
Wapo wakubwa zetu wengi wana maduka hapa, wapo watu wengi wana maduka sehemu uliopo, lakini hakuogopa. Alisema hapana, naweza kufanya kitu cha tofauti, ni hicho hicho lakini nikakitengeneza kwa muonekano wa tofauti. Okay, lakini pia ninaweza nikakusaidia kukuandalia karanga ambazo unakuwa unahitaji, alafu uwe mwenyewe unafanya packaging kwa sababu ni kitu ambacho nina afford kukifanya na naweza kukusaidia. Bidhaa yangu ninaiuza kwa bei ya jumla na rejareja kwa kiwango tofauti ambacho wewe unahitaji. Kuna hivi vidogo inawezekana kwa mtu yoyote kununua, na pia kuna hizi saizi ya kati ambazo ni hata mtu yoyote ana afford kuweza kuwa nazo. Nimeleta hivi kwa lengo kwa sababu watu wengi wanalalamika, wengine hawawezi kununua hizi kubwa, kwa hiyo inabidi wanunue hizi ndogo. Pia inawezekana, unanitafuta, tunawasiliana, tunaelewana, ni jumla au ni rejareja, unaipata sehemu husika. Lakini pia kuna hii kubwa ambayo tulianza nayo hata mwanzo, kwa wanaoweza kuafford inawasaidia na ninaweza kukuhudumia kwa kiwango chochote ambacho unahitaji. Ninatoa hadi kilo 10, kilo 25 na kuendelea, ni wewe tu sasa ushindwe. Lakini pia ninaomba mje mnipokee tena upya kwa ujio wangu mwingine, na andaa unga wa lishe kwa ajili ya watu wanaohitaji kupata lishe bora. Kwa hiyo naamini itawasaidia sana. Na karanga za mayai pia zinakuja soon as possible. Usiache kunisupport kwa chochote utakachokutana nacho chenye lebo ya Madam G. Ninawapenda na Mungu awabariki sana. Kwaherini.